Salamu zake, alafu tusonge. Tumpigie makofi Deputy Speaker wetu.
Asante sana naibu rais, CSs, governors wote wawili na watu wa Kigumo. Bwana Yesu asifiwe. Kigumo, weka mkono juu, weka mkono juu tuone kama mko sawa. Asanteni sana. Naibu rais, yangu ni machache sana. Kwanza kushukuru wewe na rais sababu ya kutushikilia sisi tukiwa viongozi wa Kenya Kwanza. Na mahali tumefika, so far so good. We are happy with your leadership, na kazi yetu tu ni kuwashikilia muweze kumalizia kazi yenu vizuri na tuende tamu ya pili. Number two, Your Excellency, mimi ni mtu ya Mlima Kenya na Madam Faith, Women Rep wa Nyandarua. Ukisema mlima bila kusema Meru, Tharaka Nithi, Embu ni watu ya mlima, karibu tukuje hapa kwa funjo, sababu ulitukata kidogo miguu, ukasema ni mlima inakuja hapa tena, tukabaki pale chini. Kwa hivyo sisi tukiwa watu wa mlima, naibu rais, mimi nimekaa hapa around for some time. Usiambiwe kama kuna any break ama any crack iko katika mlima kabisa. Never that assumption, sijui inatoka wapi. Na viongozi wale wameongea hapa wote wameongea vizuri, na sisi tunashirikiana wote kuwashikilia katika serikali yenu. Na naibu rais, nikwambie sisi we cannot have any time, even a second, to distract the plan that you have, sababu tunajua mahali tumetoka ndio ilikuwa mbaya. Sasa wakati tumeshika, hatuwezi kuwa sasa sisi ndio tumekuwa wajinga kuanza kurumbana kwa mboma yetu. Kwa hivyo mlima 100% tuko sawa. Wewe Rift Valley, shikilia Rift Valley vizuri. Rift Valley ni Mlima Kenya, sisi tuko imara tukiwa na akina Kinyua na wengine. Kwa hivyo rais, ile kazi Madam Sabina anafanya ni kazi ya ile inaitwa ya huzuni ya watoto. Na Madam Sabina, mimi niliona unasomesha watoto nikasema lazima nifike hapa, sababu najua kuna watoto wengi bado ambao hawajaripoti form 1. Na hata pale Meru nimeng'ang'ana sana, niko na Kamashinani Foundation pia kusomesha watoto. Saa hii tumepeleka watoto 80 katika form 1. Kwa hivyo nilisema lazima nikuje nipande mbegu hapa. Senator Tabitha, you are out of order. Kwa hivyo sisi tutashikilia mipango kama hiyo, ile inaleta watu wetu pamoja. Na naibu rais, vitu kama hii tuwe tunaenda mahali mara kwa mara tunafanya sherehe kama hii, tunaenda Samburu, tunaenda pale Rift Valley, tunaenda mahali ingine, ndio tulete Kenya pamoja. Na sisi tunajua, hata wananchi wa Kenya wanajua tangu lini naibu rais akuja kushinda hapa tuko kama leo. Zile serikali zimepita karibu since 1963, naibu rais anashinda hapa, kunaitwa hapa Kianyona. Umeona namna hiyo tena, Madam Sabina? Ni kusema viongozi wetu ni watu wachapakazi, na sisi tutawashikilia, sababu ile mashinani mnaingia, hakuna rais ama naibu rais amejaribu tangu 1963. Kwa hivyo tuko na ninyi usiku na mchana, tukiwa Senate na National Assembly, ile sheria utaleta, wacha tupitie sheria zote. Wakitaka kwenda kotini waende kama tumepitisha majority leader wetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante Deputy Speaker wetu. Karibu sasa tunamalizia. Na nafikiri ile pande ilikuwa inanipa wasiwasi.